Majina naitwa Victor Msaki, mimi ni tour guide, nipo Serengeti National Park. Serengeti ina ukubwa wa kilomita za mraba 14,763, ambao Serengeti imegawanyika katika sehemu kuu nne. Kuna ukanda wa kaskazini mwa Serengeti, kuna kusini mwa Serengeti, kuna mashariki na pia kuna magharibi. Lakini tuna sehemu tunaitaga Central Part au Seronera. Pale ndo kuna headquarter ya Serengeti. Lakini kwa Serengeti tuna mapori ya akiba ambao tuna share ecosystem na mapori yao ya akiba. Kuna kama Maswa Game Control Area ipo maeneo ya kusini, kuna kama Ikorongo, kuna kama Kijereshi Game Reserve, kuna kama Loliondo Game Control Area, kuna kama Ngorongoro Conservation Area. Ukijumlisha maeneo yote haya unapata ukubwa wa eneo la kilomita za mraba 30,000. Inamaanisha ni eneo kubwa sana kiasi kwamba ni sawasawa na nchi ya Rwanda inaingia kwenye eneo hilo zinabaki kilomita 4,000 kijiografia. Kwa Serengeti ni kubwa sana. Tukiangalia utalii wa ndani sasa kanda ya ziwa umeimarika kwa hali kubwa sana kiasi kwamba zamani tulikuwa tunaweza tukakata for 2 weeks tunapata gari mbili au tatu za wageni wa ndani. Lakini leo unashangaa kila siku wageni wa ndani wanaingia hifadhini. Kwa hiyo tunaona kwamba faida ya ROYAL TOUR imetuimarisha Serengeti, kwamba tunafahamika sasa hivi mpaka na Watanzania wenyewe, kiasi kwamba zamani tulihisi kwamba utalii ni wa wazungu tu, lakini leo hii tunaona mpaka wanafunzi wanakuja, mpaka watu wa kawaida wanakuja, mpaka wakulima wanajiorganize wanakuja, watu wa mabenki NSSF wanaamua kuja wapi? Kuja Serengeti.
Tumeona mamba. Kwa kweli mpaka sasa hivi tunasema ya kwamba tumefanikiwa kwa 70%.
Tumekuja hapa kutembea, tumejifunza vitu vingi. Tumejifunza ni mwaka gani hii mbuga ya Serengeti imeanzishwa mwaka 1959. Pia tumejifunza jinsi tembo na wanyama wengine wanavyoishi.